Rais wa heshima pamoja na mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji alitangaza kufanya mabadiliko kwenye eneo la mwenyekiti wa bodi, lakini pia na yeye kwa upande wa wajumbe ambao watakuwa wanamwakilisha. Hivi kwenye utambulisho wa Mo kwenye eneo la urais hawapaswi kuwa wanaweka rais wa heshima?
Sioni mimi kama kuna haja ya kuweka rais wa heshima.
Kwa sababu jua ukimtaja mtu kama president hivi hivi, manake klabu inaweza kana julikana ina uongozi wa level ya rais, si ndio?
Yeah.
Lakini ukisema rais wa heshima,
Na katiba inamtambua rais wa heshima.
rais na swali mtangaza kabisa, lakini naona inapigwa kavu
Yeah. Hiyo ni katiba yao. Kwa hiyo na nimeona hata kwenye andiko lake pia ameitem kama rais.
rais, inapigwa kavu
Yeah. Inapigwa kavu bila kuweka rais wa heshima.
kwa sababu mtu anaweza kaja bwana.
Na amenukuu kipengele kwenye katiba ambacho kinampa nguvu rais, sio rais wa heshima, rais wa club kuteua wajumbe.
Sasa kwani kwenye ile memorandum li inamtambua kama okay, anyways.
Kwa hiyo Simba wana rais. Makolo wana rais.
Sasa okay. Stories zitakuwa nyingi.
Anchanganya mimi Wakanda. Mimi sikijui hicho cheo kwa upande wa Simba.
Mimi nachanganya nini?
Cheo kipo
Mimi nimesoma
Cha rais.
rais wa heshima.
Sasa hiyo heshima ya nini?
Ibra, subiri basi. Ibra, barua si unayo? Barua si unayo?
Barua ninayo, ndio hiyo nataka nisome.
Isome hapo. Kuna sehemu
Hebu isome tumsikie.
Bwana.
Mohamed amenukuu kipengele kwenye katiba ya Simba ambacho kimempa yeye cheo cha urais.
So tutaisoma, lakini kuna hicho kipengele mwanzo mimi nilikuwa najua kwamba kuna ile memorandum iliruhusu mwekezaji kwa sasa, kwa sababu yeye ndiye akaweka hela, awe na mandate ya kuwa mwenyekiti au kuchagua mwenyekiti wa board.
Yeah. Yeah.
Lakini kama ni rais, okay, ngoja tusome barua namna ambavyo imekaa. Bwana, jana tarehe 4 mwezi Septemba, barua itoka kwa upande wa Mohamed Dewji ikihusu uteuzi wa mwenyekiti pamoja na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi, ambapo barua hiyo ilisema kwamba ndugu wanachama, wapenzi na wadau wa Simba Sports Club, kwa muda mrefu nimekuwa nikihudumu kama rais wa Simba Sports Club na mwenyekiti wa bodi. Hata hivyo, kutokana na majukumu yangu mengi na ukweli kwamba mara nyingi nipo mbali, nimeona ni muhimu kabla klabu yetu ipate kiongozi wa bodi ambaye yupo karibu, mwenye muda wa kutosha na anaweza kushiriki kwa ukaribu zaidi katika shughuli za kila siku. Kwa msingi huo, sawa bwana, ninatangaza rasmi kwamba nitaendelea kubaki kama mwekezaji na rais wa Simba Sports Club, lakini nafasi ya mwenyekiti wa bodi sasa inakabidhiwa kwa kiongozi mpya. Ningependa pia kutumia nafasi hii kuwashukuru kwa dhati wajumbe wote wa bodi, sawa bwana, waliotangulia kwa uongozi wao, muda na mchango wao mkubwa katika maendeleo ya Simba Sports Club. Kila mmoja wenu ameacha alama ya kipekee katika safari ya klabu yetu, imesema taarifa hiyo. Kwa mujibu wa katiba na kanuni za kampuni ya Simba Sports Club Company Limited ibara ya 41, rais anatokana na Mo Simba Company Limited na anayo mamlaka ya kufanya uteuzi wa viongozi wa bodi. Kwa mamlaka hayo, nimeamua kumteua ndugu Crescentius Magori kuwa mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba Sports Club. Aidha, kwa mujibu wa ibara hiyo hiyo, nimewateua wafuatao kuwa wajumbe wa bodi upande wa mwekezaji. Sawa bwana, Barbara Gonzalez, mjumbe wa bodi; Hussein Kita, mjumbe wa bodi; Azim Dewji, mjumbe wa bodi; Rashid Shangazi, mjumbe wa bodi; Swedi Mkwabi, mjumbe wa bodi; Zuri Chando, mjumbe wa bodi; George Ruhango, mjumbe wa bodi. Nina imani kuwa kwa pamoja timu hii mpya ya uongozi italeta msukumo mpya na kuendeleza ndoto ya Simba Sports Club ya kuwa klabu bora barani Afrika. Asanteni kwa uungwaji mkono. Sawa bwana, imesema taarifa ambayo itolewa na Mohamed Dewji hapo jana. Sawa bwana. Kwa hiyo hapa kuna upande kwa kuisoma barua, unajua baada ya maswali kuna muda unaposoma kitu ndo akili inakaa sawa. Sawa bwana. Kwa hiyo hapa ukiisoma barua uraisi, sawa bwana, kwa mujibu wa Mo Simba Company Limited, rais wake ndo ana hiyo mamlaka.
Yeah.
Maana yake kwa sababu hapa si kampuni ziliungana, hapa sasa ndo uwekezaji wa Simba wanataka somo lianze kuwa kubwa sasa.
Mwanze kuambiana kampuni gani kampuni gani zilivyoungana.
Hapo
Kwa hiyo hapa ni upande wa kampuni ile ya mwekezaji
maki hapo kampuni zilizonunua ambazo zinahusika hapo ni ya kwanza inaitwa Simba Sports Club Company Limited, alafu ya pili ni Mo Simba Sports Club Company Limited.
Limited, ambapo kwa mujibu wa hii taarifa Mo Simba, si ndio, Company Limited ndo hii ya upande wa mwekezaji ambako yeye ndo rais.
Yeah. Yeah. Upande wa mwekezaji. Yeah.
Kwa hiyo kwenye memorandum of understanding upande huu wa Mo, si ndio, wa kampuni ya Mo Simba ndiyo ambayo ina mamlaka kwa sasa rais wake wa hii kuteua mwenyekiti wa bodi.
Ya, au kwa lugha nyepesi ni kwamba mwekezaji ndiye ambaye anapaswa kuteua, ana uwezo wa kuteua wajumbe wa bodi.
Wajumbe wa bodi.
Yes, au wa upande ambao watamwakilisha kuanzia mwenyekiti na wajumbe wengine wa chini.
Watamwakilisha. Kwa hiyo Mohamed Dewji hapa tunaweza kusema kwamba na of course wanaotusikiliza watashare, tutasaidiana kwamba hii taarifa, kwa sababu ukiiona ni taarifa kutoka upande wa Mo.
Yeah.
Hii taarifa ukiiona haina nembo hata moja ya Simba.
Ya Simba. Yeah.
Haina nembo hata moja ya Simba.
Yeah.
Maana yake hii ni kutoka kwa upande wa Mohamed Dewji ambako yeye huko ana mamlaka ya rais.
Ya Simba.
Si ndio?
Yeah. Hii kampuni si ya kwake.
Hii kampuni si ya kwake?
Yeah.
Ndio ambayo na yenyewe imenunua hisa.
Kwa hiyo Mo alichofanya ni kwamba ameteua wawakilishi
Mbona Sajigo na
Wa kwake yeye.
wa kampuni yake kwenye kikao cha bodi ya wakurugenzi wa Simba.
yake yeye wa Simba. Kwa hiyo huku Mo yeye ni president.
Kwa kwenye bodi ni president.
Alafu
Kwenye kampuni yake
kwenye kampuni akija huku anakuja kuwa mwenyekiti, na ndio maana anapewa hiyo mandate pia ya kuchagua mwenyekiti kwa mujibu wa memorandum of understanding, kipengele hiki ambacho kimetajwa hapa, kwa sababu Simba saizi inavyoendeshwa kuna yale makubaliano MOU kwamba bwana kwa saizi, kwa sababu upande wa wanachama hawajaweka mzigo, hawajakamilisha mchakato, upande ulioweka mzigo ndio ambao utapewa nguvu kwenye bodi ya kutoa mwenyekiti.
mwenyekiti wa wanachama hawajakamilisha mchakato.
Skevo, upo hapo?
Nipo, lakini sasa yani nashindwa kuelewa.
Maana wewe ni mtoto wa jirani.
Yani mtaa nashindwa kuelewa yani hii system iko. Kwa hiyo sasa hizi Kasuga mimi nikikuuliza.
Ndio miaka yote unaishi hivi.
Ngoja nikuulize sasa hizi. Ile Simba unavyoiona sasa hizi, nani ana final say? Sasa nachanganyikiwa. Ni huyu mwenye ambaye amebaki kuwa rais, ni Murtaza Mangungu au ni huyu Magoli?
Final say ipo kwenye bodi.
Bodi ya wakurugenzi
Ni bodi. Maamuzi ya Simba yanafanywa na bodi. Kwa sababu hata Young Africans mna kamati ya utendaji ndio ambayo inafanya. Kuna president tunajua atakuwa na kura yake, lakini tunaamini Young Africans vitu vyao vyote vinavyofanywa ni maamuzi ya kamati ya utendaji.
Na kwenye hiyo bodi mwenyekiti ni nani wa hiyo bodi?
Mwenyekiti ndo mwenyekiti mpya Magoli Crescentius
Kwa hiyo Magoli ndo ana final say.
atakuwa na, kwa sababu wajumbe ni huku na huku.
atakuwa na kura ya veto kwa sababu yeye ni mwenyekiti.
Sasa yani nashindwa kuelewa kwa sababu wanasema upande wa wanachama asilimia ni nyingi kuliko mwekezaji.
Atakuwa
Sasa Kevo, yani shida ni moja, mchakato wa mabadiliko haujakamilika.
lakini wao hawana sasa,
Kwa hiyo kwa sababu haujakamilika, kuna sehemu ambapo wanasimba wamekubaliana kwamba tuunde mpango wa muda mfupi
Kwa hiyo
ambayo nguvu itakuwa kwa
ambao utatuongoza, ambapo katika huo mpango wa muda mfupi nguvu kapewa aliyeweka hela. Wewe ambaye hujaweka hela tulia kwanza.
aliyeweka hela. Tulia kwanza, utakuja kushare tu maoni, lakini kama kuna jambo la mwisho litahitaji nguvu, it's obvious upande wa mwenye hela ndo kwa sababu mimi nimeweka hela, wewe hujaweka hela,
ipo shida sehemu.
Na ndio maana kwa
Sasa kwa nini sasa pressure inakuja timu inapokosa hayo mafanikio inakuja kwa upande wa mtu ambaye hana hela na hana nguvu kabisa, wanafahamu?
utanishawishi vipi? Ni
Kwa nini ile pressure tunaionaga inakuja kwa upande mwingine? Kwa nini isije kuwa pressure kwenye bodi? Umetoka kuangalia hapa pressure aliyokuwa anapelekewa mwenyekiti Murtaza Mangungu.
kikatiba.
Ile pressure ilikuwa ni ya nini? Kumbe hata akija kwenye hii bodi anakuwa tu kazi yake ni kusikiliza, kufunga na kufungua vikao.
Saizi wamenani Mangungu anakuwa ni makamu, si ndio?
makamu wa mwenyekiti.
Wa mwenyekiti kwenye ile bodi. Wana Simba nataka nichambue tena, hebu wakanda cha msije yani wana Simba wana haki kikatiba kuwawajibisha wale kwa sababu ndio wamewachagua.
Yani sasa hivi wanasimba wana haki katiba. Yes. Yeah. Na kwa mujibu wa katiba yao, mkutano mkuu unayo haki ya kuwawajibisha wajumbe ambao wanaenda kuwawakilisha kwenye bodi kwa sababu wamewachagua wao.
Wao hawajamchagua Mo. Kwa sababu wamewachagua.
Leo shabiki wa Simba kwenda kumattack mwekezaji ni kuvuka hatua, kwa sababu mbele hawajamweka wao.
Hamjamweka nyinyi.
Mbele ya mwana Simba kuna wajumbe ambao wanaenda kubeba maono ya wanasimba kwenye bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo hao wajumbe wakishindwa kubeba maono ya wanasimba, wanasimba wanayo haki ya kuuliza tunataka 1 2 3, mmeenda kwenye bodi mmeshindwa kuwakilisha 1 2 3. Kwa hiyo tunawawajibisha kwa namna 1 2 3.
Yaani Asha Baraka na Isa Masudi na Mangungu wanavyojazwa upepo, manake wao waende kwenye bodi kule wakachallenge.
Na wao sasa wakachallenge yani
Kwamba bwana mambo hivi.
Mmejitahidi kunichambulia nielewe kwa kina kweli kweli, lakini tafsiri fupi tu mimi naona tu hii timu inaelekea kuuzwa na kuwa timu ya mtu mmoja. Kwa sababu yani mnatengeneza tu discussion.
Hamna. Kuna MOU ambayo inawaendesha.
Huu ni mwaka wa pili tunaona hiyo bodi, leo anakuja.
Sio mwaka wa pili.
Bodi sio mwaka wa pili.
Na sasa uzuri.
Tunaona hizo si juzi tu hapa amebadilika.
Yaani uzuri kwa mujibu wa sheria za nchi
Kwa sababu Crescentus Magori huyu ndo alikuwa CEO wa kwanza
ya wa Simba
Wa Simba.
wa Simba baada ya mabadiliko.
yeah.
Ilikuwa 2018 10 2018.
18.
Kwa hiyo Simba hii kuendeshwa kwenye bodi ni uchaguzi wa kwanza wa kina Swedi Nkwabi kama mnaukumbuka.
Yeah.
Nakumbuka.
Yes, ambaye Swedi alikuwa mwenyekiti.
Ambaye Swedi alichaguliwa kama mwenyekiti. Kwa hiyo ni almost miaka 18.
Yeah,
Not miaka 18, tangu 2018.
na Ibra kwa mujibu wa sheria za nchi Kevo, kwenye company in transition, ukienda kwenye FFC, Simba inakuwa termed sasa hivi kama company in transition, kampuni ambayo
Sasa huyu rais anawavuruga.
Wapo kwenye mchakato.
ndio inaelekea kwenye mabadiliko, wako kwenye mchakato. Hapa kwenye mchakato hakuna kipengele kwenye katiba ya nchi ama hakuna kipengele kwenye sheria za FFC ambacho kinawaambia wanasimba kwamba mchakato unatakiwa kukamilika lini.
Mchakato mwisho lini?
Kwa hiyo huu mchakato unaweza ukakamilika hata miaka 20
Sasa nightmare hiyo.
Si hata nyinyi mpo kwenye mchakato?
na bodi ya wakurugenzi itaendelea hivi hivi na kuongozwa
Nightmare hiyo.
Si hata Young Africans mpo kwenye mchakato?
na MOU.
Young Africans tupo kwenye mchakato huo, lakini hatuko kwenye namna hiyo. Wote tuwe mashahidi hapa, tuache kupepesa macho. Katika hii miaka mitatu ya mwisho mpaka kufikia leo, hii bodi ambayo inajulikana ni bodi ya Simba imekuwa inapigwa kichwa juu miguu chini. Leo unamuona Try Again yuko hapa, kesho unamuona Try Again hayupo. Mimi nakuhakikishia Kasuga, mwaka uishi Try Again tena anarudi kwenye ile. Yaani wanakuwa tu ni huyu atakuwa CEO, huyu atakuwa mjumbe, huyu atakuwa mwenyekiti wa bodi. Yaani tunasema mchele ni ule ule, baki mapishi yanatofautiana. Hapa ni wali, hapa ni pilau.
Sasa unajua Kevo, hao watu ambao natajwa wanabadilika ni watu wa mwekezaji ndio wanaobadilika.
Kwani basi wanaikwamisha Simba.
Kwa sababu hawa wa Simba wao watu wao wakishawapigia kura, labda kama itokee kuna watu wajiuzuru wafanye nini?
Watu wamemaliza au warudi kwenye uchaguzi mwingine.
Uchaguzi. Kwa sababu Mohamed Dewji yes ndio kaweka hela. Na yeye kama ambavyo amegusa hapa, kuna eneo katiba ina mruhusu kufanya. Kwa hiyo yeye anaweza akaja akasema bwana narudi kuwa mwenyekiti. Baada ya mwezi akasema sielewi, naondoka na mweka mwingine, kwa sababu yeye ana hiyo sehemu.
Naondoka namweka mwenyekiti mwingine.
Sawa bwana. Kwa hiyo hawa ambao wameingia ni wa upande wa mwekezaji, sio wanachama. Wanachama watu wao bado wanao pale pale. Wakina Asha Baraka, CPA Samasudi, mwenyekiti wao Murtaza yuko pale, unajua. Kwa hiyo wao mpaka uchaguzi utakaofuata ndio watawabadilisha.
Basi kwa mwenendo huo mimi siwaoni Simba wakibadilika.
Nsajigwa senior. Kevo hawezi kulielewa hili somo. Nsajigwa, watu mabadiliko. Mwenyekiti wa bodi anakuja kwa Crescentus Magori kama ambavyo imetangazwa hapo jana. Tunaona Barbara Gonzalez amerejea kwenye bodi, moja kati ya watu ambao mtaa umepokea kwa shangwe kubwa. Lakini tunaona kwa upande wa Salim Muhene, Try Again, yeye hayupo, ametoka.
Hayupo. Yeah.
Mwanzo alikuwa mwenyekiti wa bodi, baadaye changes wakati Mohamed Dewji karejea akamrudisha kama mjumbe, lakini saizi hayupo kabisa.
Alikuwa mjumbe.
Mabadiliko haya ambayo tunaona hususan kwa upande wa Magori kuingia na Mo kusema atakuwa yuko mbali tena, Barbara kurejea, naona wanasimba wamelipokea jambo hili kwa uzuri, wana furaha.
Yeah, unajua wakati mwingine mashabiki wafikiriagi mbali sana. Kwa hiyo lazima vitu kama hivyo wafikirie kwa furaha. Lakini unaweza kumuuliza hiyo furaha ni ya nini, asikupe majibu kwa sababu ni watu wa mihemko mara nyingi. Lakini binafsi mimi nilivyoliona lile jambo sidhani kama kutakuwa kuna jambo zuri. Binafsi nahisi kutakuwa kuna kitu ambacho kipo ambacho kinatengenezwa, kwa sababu ambayo amehitaji yeye ya Mohamed Dewji kaa pembeni ni issue yeye kuwa na majukumu mengi, kwamba muda wote hawezi kuwa karibu na timu, sababu ambayo kwangu mimi ni ndogo sana, ambayo kwangu mimi haingii akilini, kwa sababu yeye mwenyewe ni mfano mzuri.
Yeah.
Ile miaka 4 alikuwa na shughuli zake hizo hizo kila siku, lakini bado aliweza kuongoza board hadi miaka 4 yote na inaisha. Sasa hizi kimebadilika kitu gani ambacho kinamfanya yeye asiweze kufanya kuendelea kuwa mwenyekiti wa board? Kwa hiyo hii pia inaleta maswali. Lakini cha pili, huyu pia ashie kulalamika kwamba anatoa hela usajili lakini kuna watu wanampiga. Na kipindi analalamika watu wanampiga, kuna muda CEO alikuwa ni Barbara Gonzalez ambaye leo kamrudisha tena kwenye board. Kuna muda kipindi analalamika kwamba hizo hela za usajili anapigwa, miongoni mwa watu ambao kwenye kamati ya usajili alikuwa ni Crescentius Magori. Sasa kama watu walikuwa wanakupiga unarudisha wale wale.
Lakini yeye hakusema watu, yeye alizungumza tu kwamba kuna vitu ambavyo, kwa sababu nakumbuka hata wakati Barbara anaondoka ilikuwa inatajwa kuna misunderstanding, yani ndani hawaelewani.
Uwe
Nakumbuka kuna time watu mpaka walikuwa wanamlaumu Barbara kwamba ndiye anayefelisha michongo, lakini kuna wengine wakawa wanasema Barbara yupo sahihi, anajaribu kupambana. Kwa hiyo inawezekana Mo hakuwataja watu, lakini ilikuwa ni uongozi ndani, ilikuwa ni general.
Hakutaja kwa majina, ilikuwa ni general. Sasa of course katika hiyo general kuna kipindi CEO, mtendaji mkuu wa club alikuwa ni Barbara Gonzalez. Kwa kama unapigwa kwenye pesa za usajili wakati mtendaji ni Barbara, maana yake ni miongoni mwa watu wanaokupiga
Wanaokupiga.
Sasa hapo labda hapo sasa labda mimi nikizungumza, unajua mtendaji mkuu mfano kama pale Young Africans Andrew Mtine.
kwenye ule tu wa kawaida. Yes, Andrew.
Andrew Mtine yeye anaripoti kwenye kamati ya utendaji ya Young Africans.
Kama tendaji ya Young Africans.
Chochote anachoenda kukifanya Aidha anakuwa amepresent kwenye kamati ya utendaji, si ndio?
Ndio. Yeah.
Kwamba bwana wewe vipi?
Ndio.
Bwana mimi mpango 1 2 3, bajeti yangu itakuwa hivi. Bodi wanampitishia kwamba bwana hii haiwezekani, hii inawezekana, lakini kwa kipindi hiki sisi kama kamati ya utendaji tunataka 1 2 3.
Yeah. Sawa.
Andrew Mtine utaweza kubeba? Anasema nitabeba. Twende tukafanye kazi. Mwisho wa msimu au kuna kikao kitakachofuata kama kuna review, manake watakuja kuangalia. Mtine ulisema utafanya 1 2 3, hujafanya. Tulikupa target hii, hujatimiza. Bwana hujafanikiwa. Bwana umepata hasara hii. Bwana kuna pesa hii itakuwa itumike hapa na hapa, haijatumika hivi. Kwa hiyo kuna time mimi nakumbuka nilikataa kumlaumu Barbara katika baadhi ya maeneo kwa sababu kulikuwa kuna bodi. Na kipindi kile ndio zikaja lawama kwamba kuna muda Barbara alikuwa anaonekana ana nguvu kuliko bodi. Kwa hiyo stories zilikuwa nyingi kuhusiana na Simba. Kuna mjumbe mmoja ambaye alikuwa kwenye kamati ya usajili akasema kuna wachezaji sisi tuna suggest wasajiliwe, CEO aonyeshe ushirikiano.
Aonyeshe ushirikiano.
Alikuwa ni nani? Alikuwa ni Kasim.
Yeah, na usajili ambao ulikuwa unatajwa kwa kwanza kwa ni Aziz wa Stefan Aziz Ki kwamba yes.
Yes. Ambao try again naye aliukataa kwamba wao kufanya approach yoyote.
Yeah. Yani hawakufanya approach. Hata Barbara mwenyewe alisema kwamba wao hawakufanya approach. Yani namna ambavyo waliwekea ule usajili
Ilikuwa Aziz Ki na Stefan na ilikuwa na huyu nani Adebayo.
Adebayo Victorien.
Victor Adebayo.
Victorien Adebayo.
Yani ni kwamba viongozi walipresent kwamba wachezaji fulani na fulani twende tukawafate, lakini kilichokuwa kinafanyika ni negotiations za utaratibu, kwa sababu shida ilikuwa moja. Wakati CEO anaingia madarakani, Barbara aliikuta Simba ambayo ilikuwa ina changamoto kubwa sana kwenye engo ya namna gani ya kumanage zile rasilimali za club. Na rasilimali za club zilikuwa zinatajwa kwamba zinaathiriwa na watu ambao walikuwa sio waaminifu kwenye timu. Kwa hiyo Barbara hata alipokuwa anayaendea majambo yake, alikuwa anayaendea kwa tahadhari, kwa sababu watu wale wale ndio waliokuwa chini yake ndio waliokuwa kabla ya yeye kuingia kwenye hiyo nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo akawa anajikuta kwamba amerithi mfumo ambao ulikuwa chini ya Senzo, anakuja yeye katika harakati za kuubadilisha ule mfumo, hawa sasa waathirika wa mabadiliko wakawa wanampiga vita taratibu. Kwa hiyo akawa anajikuta kwamba hata kwenye zile issue ambazo zinatakiwa labda mchezaji asajiliwe, inatakiwa aendie kwa tahadhari kwamba okay, anatakiwa asajiliwe Victorien Adebayo. Nimeshaona huko nyuma kwamba hizi sajili zilivyokuwa zinaenda zilikuwa zina changamoto. Hebu nije na mfumo mpya. Huu mfumo mpya ulikuwa unashindwa kufanya kazi kwa sababu watendaji wa kufanya huo mfumo ufanye kazi walikuwa hawataki kuishi na malengo ya CEO.
Wakanda tunarejea hapo hapo kuja kuona jinsi ambavyo jambo limekaa. Hili jambo kwenye Kipenga Xtra hapa lishakuwa gumu hapa, watu hawaelewi. Bwana mimi ni Ibrahim Kasuga, umemsikia Kevo yupo, lakini pia Samuel Rashid Wakanda pamoja na Nsajigwa Senior ambaye yeye ana imani na haya mabadiliko na wewe.